Kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, tuko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mbele yako unayemuona huyu ni msanii wa filamu za Bongo Movie Mtitu. Umetaka kutazama Simba inapata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Orlando Pirates ikiwa ni knockout stage. Unadhani kwa matokeo haya yanatosha Simba katika kuutumia uwanja wake nyumbani vizuri?
Matokeo hayatoshi kwa sababu historia inaonyesha kwamba Orlando akiwa kwao wana perform vizuri sana na wanashinda goli nyingi. Kwanza tukumbuke Orlando ni watu ambao hata kibajeti wako juu zaidi kuliko Simba. Kikosi chao kimesheheni wachezaji wanaolipwa hela nyingi sana. Na tumeona wachezaji wenye uwezo mkubwa sana. Kwa labda matokeo ya mpira, unajua tumekosa nafasi kama tatu, kuna moja naona amekosa Mugalu, moja amekosa, mbili amekosa huyo aloingia Rasta yule. Kwa hiyo tumekosa hizo nafasi. Tungezitumia nafikiri tungekuwa na goli tatu au goli mbili ingekuwa walau, lakini sio kitu kibaya. Mpira mchezo wa makosa, tunaenda kwao, naamini tunaweza tukafanya vizuri. Kama nakumbuka mechi miaka iliyopita tulicheza na Zamalek ya Misri wakati wa bingwa mtetezi, tulishinda goli moja. Watu wengi waliamini timu inaenda kutolewa Misri, lakini tuliwatoa kwa penalti Zamalek. Kwa hiyo naamini chochote katika mpira kinaweza kutokea. Tuombe dua na tuipe moyo timu yetu na tuombee dua basi wachezaji wetu siku wakiamka waamke vizuri.
Kama unaambiwa uweke ugawe percentage za matumaini, unaamini Simba ana nafasi kwa asilimia ngapi ya kupita?
Unajua mpira haupo hivyo. Unaweza ukaeka dau ukiamini hivyo, lakini matokeo, mpira ni mchezo ambao sometimes unatoaga matokeo ya kushangaza sana na matokeo ya kikatili sana. Mimi naamini bado tusikate tamaa, kwa sababu hata kuwafunga hapa pia tumeonyesha uwezo mkubwa sana. Simba ni timu kubwa sana Afrika na inajulikana. Kwa hiyo mtu yoyote anapokuja taifa lazima afungwe. Kwa hiyo tunaamini inawezekana sasa tunakwenda nusu finali, kwa sababu robo finali tumeshacheza sana. Sasa ni wakati wa nusu finali. Kwa hiyo tuamini kwamba tunakwenda nusu finali. Let's hope so.
Simba amekuwa akiutumia vizuri uwanja wake nyumbani katika michuano ya Afrika. Mara nyingi amekuwa akipata matokeo chanya na kufunga magoli mengi, lakini leo ikiwa knockout stage anaondoka na goli moja tu. Unadhani nini labda ilikuwa tatizo kushindwa kupata matokeo mazuri zaidi?
Kwanza tuna tatizo la forward ambao tumeliona. Pia timu yetu haina mtu wa kutuliza mpira mbele kama Chama. Kwa maoni yangu, mimi sio kocha, lakini nahisi tungekuwa na mtu kama Chama angesaidia kutuliza timu. Wachezaji wetu mbele walikuwa na mapepe mapepe. Kuna sehemu inaonekana sio kupiga shuti, wanapiga shuti. Kwa hiyo mimi naamini kocha kwa sababu ameona makosa na benchi zima la ufundi watarekebisha makosa, naamini tuwape nafasi makocha afanye kazi yao, naamini tunaweza tuka qualify.
Okay, performance ya Simba siku ya leo ilikuwa na ubora wake zaidi.
Asante.
Je, unaiona hii iendelee hii hata katika mchezo wao dhidi ya kwenda South ama kuna vitu vingine vya kufanyia kazi?
Hapana, lazima turekebishe. Kama umeona hapa pamoja tumecheza hivyo, lakini hao mabwana wametushambulia sana leo. Kwa hiyo lazima turekebishe. Otherwise hao wangeweza kupata matokeo hata moja moja. Mabeki wetu wamejitahidi, hata Manula amejitahidi. Kwa hiyo lazima timu, benchi la ufundi ifanye kazi sana tukitaka tu qualify kwa kweli. Na wachezaji kweli wakatoe jasho na damu kule South, kwa sababu hata jamaa ya matokeo wanayofurahia inaonyesha wanajiamini sana nyumbani. Kwa hiyo tusitegemee matokeo haya. Tukienda kule South tuashumu kwamba hatujashinda goli bila bila ndo tunaanza kucheza.
Okay, tumekiona kiwango cha Bernard Morrison siku ya leo. Je, kutakuwa na pengo lolote vile ambao wana Simba mtalimisi pindi mechi yenu
Sana pengo la Morrison tutakuwa na, yani sijui tungekuwa na uwezo tungesema akacheze. Tumeona ile penalty ametusababisha yeye. Kwa hiyo pengo ni kubwa sana la Morrison. Pengo ni kubwa sana kwa kweli. Tunashindwa kuelezeka.
Binafsi yako, mchezaji gani ambaye amekuvutia katika mchezo wa leo?
Morrison ndio ameamua mechi.
Bernard.
Okay, asante sana.
Asante sana.